KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
E bwana, kitu ambacho unapaswa kukifahamu, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kunako msimu huu 2026, msimu 2027 ni msimu wa kipekee kabisa katika swala zima la soko la usajili. Katika historia ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans hawajawahi kufanya biashara ambayo inazidi bilioni 4 na kuendelea, lakini msimu huu unaweza kuzungumza kwamba ni msimu ambao umekuwa na mafanikio makubwa sana katika swala zima la biashara. Ipo hivi, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kimekubali ofa ya bilioni 3.1 na kuendelea ambayo imewasilishwa na kikosi cha FAR Rabat ya pale nchini Morocco kumuhitaji kiungo fundi huyu si mwingine ni Allan Okello, miongoni mwa wachezaji ambao wamejiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ndani ya muda mfupi, wamefanya makubwa na wamekuwa na kiwango bora sana, kitu ambacho kimepelekea FAR Rabat kuhitaji huduma yake. Utazungumza kuhusu bilioni 1.1 ambayo Young Africans wameivuna kunako usajili huu wa kumuuza Allan Okello. Huyu Allan Okello ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans alikuwa anapokea mshahara wa milioni 20, lakini sambamba na hapo tunazungumza kwamba ada yake ya usajili inazungumzwa ilikuwa ni milioni 70. Kwa hiyo utagundua kwamba mshahara ya siku kadhaa na mafanikio ambayo Young Africans wameyapata kwa Allan Okello, unaona kuna namna ambayo Young Africans wamefaidika kwa kiasi kikubwa na Allan Okello, na imekuwa ni biashara pia ya kihistoria kunako klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Sambamba na hapo pia Young Africans wamepokea ofa nyingine ambayo pia wameikubali, ofa ya kumuuza mshambuliaji wao Laurindo Denson Maria ambaye naye alijiunga kunako dirisha dogo la usajili. Huyu wamemuuza kwa bilioni 1.3. Kwa maana ukijumlisha ile bilioni 3.1 na ukijumlisha bilioni 1.3 napata hapo takriban bilioni 4.4 ambayo Young Africans kunako dirisha hili kubwa la usajili wameweza kuivuna katika swala zima la usajili. Huyu Depu pia yeye alisajiliwa kidogo Depu, Young Africans hajapata faida kubwa zaidi ya taji ambalo na mchango mkubwa ambao ameupata, kwa sababu ukijaribu kuangalia yeye alikuwa analipwa kama milioni 20 hivi mshahara, lakini pia alisajiliwa milioni 600. Si Allan Okello yeye alisajiliwa kwa milioni 700, huyu ni milioni 600. Ukijaribu kuangalia utagundua kwamba Young Africans kwenye dirisha hili kwa wao ni dirisha la kihistoria, kwa sababu ni miongoni mwa klabu ambazo imekuwa haifanyi sana biashara za wachezaji. Sio mara nyingi ukiona wanafanya biashara za wachezaji, lakini kwenye msimu huu wamefaidika na hao wachezaji wawili ambao wameweza kuingiza zaidi ya bilioni 4 katika dirisha hili kubwa la usajili. Depu ameingiza bilioni 1.3, lakini Allan Okello yeye ameingiza bilioni 3.1. Ni miongoni mwa sajili ambazo huenda kwangu mimi kwa miaka ya hivi karibuni Young Africans ndio wamefanya biashara kubwa zaidi ambayo fedha yao wameipata moja kwa moja. Na ukijaribu kuangalia Allan Okello alikuwa anamiliki kwa asilimia 100, Laurindo Denson Maria walikuwa anamiliki kwa asilimia 100. Kwa maana hiyo bilioni 4.4 yote imeingia kunako mfuko wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Na taarifa zinaeleza kwamba ile bilioni 3 ambayo waliikubali kutoka katika kikosi cha FAR Rabat ndiyo bilioni ambazo zilikwenda kutumika kuhakikisha wanaweza kumrejesha kiungo wao wa zamani mshambuliaji Stephane Aziz Ki ambaye alitambulishwa kutoka uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Siku yake ya utambulisho ni siku ambayo imekuwa ni ya kihistoria kubwa. Huenda kwenye siku za hivi karibuni watu hawajawahi kuona uwanja wa KMC ukiwa full house, lakini pia yale maeneo ya kutembea chini ya majukwaa yakiwa yamejaa watu wamesimama. Basi siku ya utambulisho wa X Factor ambaye alikuwa ni Stephane Aziz Ki ilifanyika hivyo, na mashabiki wa Young Africans waliweza kujitokeza, na Young Africans walijaribu kufanya ubunifu pale, wakaweka kiingilio rafiki kwa maana ya shilingi 2000, wasanii mbalimbali waka perform pale na watu wakaenjoy. Kwa hiyo hela ambayo Young Africans walipokea kutoka kwa FAR Rabat ndio hela ambayo imekamilisha usajili. Kumbukwe Aziz Ki amesajiliwa na Young Africans usiku ama luckily siku ya mwisho ya dirisha la usajili kufungwa. Yes, Masaa machache hivi kabla ya dirisha, dili lake ndio likawa deal done na Young Africans wakaweza kufanya hivyo kumtambulisha pale kwa mbwembwe kubwa. Kwa hiyo sasa ukiniuliza mimi, Young Africans kwa mara ya kwanza katika historia yao wanaweza kuvuna shilingi bilioni 4.4 katika swala zima la kuuza tu wachezaji katika msimu mmoja. Hatujawahi kuona hivyo, hata hao ambao waliwahi kuuza kina Fiston Mayele, tunazungumza mwenyewe Stephane Aziz Ki, hazikufika hizo bilioni 4. Sasa msimu huu wameweza kufikia hiyo bilioni 4.4. Kwa wao ni record nyingine ambayo wameitengeneza, ni historia nyingine ambayo wameitengeneza, huenda ikaenda ikavunjwa mbele huko. Ngoja tuone namna ambavyo mambo yalivyo, lakini kuingiza bilioni 4.4 kunako dirisha la usajili kwa Young Africans ni record nyingine kubwa na ni historia nyingine ambayo imekwenda kuandikwa. Wachezaji wawili Depu pamoja na Allan Okello wamezalisha kiasi kikubwa cha fedha na mafanikio makubwa kunako klabu ya Young Africans.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.